Tukiwa tungalipo kwenye mambo yanayofungamana na ufisadi, viongozi mbalimbali wameitaka serikali kuwajibika na kuwa mstari wa mbele katika vita dhidi ya ufisadi. Wengi wa viongozi wamesema kuwa ufisadi unakipaka tope ama samahani, ufisadi unaipaka tope nchi hii na kupendekeza kuwa wote watakaopatikana na hatia ya kuchukuliwa hatua za kisheria. Ahmed Darwesh na mkusanyiko huu wa kauli za viongozi kuhusu ufisadi humu nchini.
Kauli za taifa hili kuzongwa na ufisadi zimekuwa zikijadiliwa katika hafla mbalimbali.
Kwa hivyo nachukua hii fursa kuambia kiongozi wetu His Excellency the President aone kwamba kwa serikali yake wale watu ambao wanaleta ufisadi awatoe, atengeneze serikali mpya ambapo kwa hii miaka 2 imebaki tuone maendeleo.
Serikali ya Jubilee isifanye siasa na mambo ya ufisadi, because ufisadi unawanyima vijana na wale watoto tunasomesha kupata nafasi ya kufanya kazi katika nchi hii, na pia unaogofya wale wawekezaji, investors cannot come in a country that is corrupt.
The issues of corruption is a major concern in our country because it's reached a level where it's beyond cancer now. Actually, it's soon becoming a national crisis.
People don't make money. People earn money after working. People work for money.
Kwenye hafla tofauti iliyofanyika huko Ishiara, Mbeere Kaskazini, viongozi wa Jubilee walitaka serikali kujifunga masombo na kuwashtaki wote watakaopatikana wakifuja mali ya umma kwa kigezo cha kumhudumia mwananchi.
Naunga mkono Mheshimiwa Rais katika vita dhidi ya wezi, na tumesupport ile hatua rais alichukua hivi karibuni ya kufuta kazi ama kuachisha kazi baadhi ya viongozi ama mawaziri katika serikali yake ambao walikuwa wametajwa kwa mambo ya ufisadi.
We need answers from the accounting officers in all those ministries and all those parastatals so that we can put things straight.
Those with questions to answer waitwe wajibu, na yule ameiba pesa ya serikali arudishe.
Mtu amevunja, amekula pesa vibaya ya serikali, abebe msalaba ya.
Naye aliyekuwa afisa mkuu wa maadili na ambaye amekuwa mstari wa mbele katika kupambana na ufisadi, John Githongo, alisema kuwa ni fedheha kubwa kwa sakata za ufisadi zinazojitokeza serikalini.
There is now a very strong urge, motivation to also mobilize heavy resources for the next elections. That being the case, in this permissive environment, combined with a government that doesn't have a strategy against corruption, never had one, and the fact that the elections are coming means that corruption in Kenya is only going to get worse.
Matamshi ya Githongo yamejiri siku chache tu baada ya afisi ya mhasibu mkuu kufichua kwamba takriban bilioni 67 huenda zikawa zimefujwa kutokana na kuwa idara mbalimbali za serikali zimeshindwa kueleza ni vipi fedha hizo zimetumika katika idara zao. Ahmed Darwesh, KTN Leo Wikendi.